Neno hili kubwa, watu wa Mungu. Oh, sikiliza, anasema makaburi yanakwenda kufumuliwa, na Mungu mwenyewe anasema nitawapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Oh, haleluya. Anakwenda kutufungua, kutupandisha toka ndani ya makaburi yeye mwenyewe. Ndio maana achana na mambo mtu anakuhadisia, sio kuna malana ya baba yako, malana ya babu yako. Achana ujinga huo mpendwa. Damu ya Yesu haifanyi makosa. Unakuwa ni mjinga, mtu anakuhukumu kwa dhambi ya babu yako wala ukuwepo, na anakushikilia hapo, hata kama ndio sawa. Hayo malana ya babu na babu, damu ya Kristo ilikutenga nayo mambo. Usiache kuvunja madhabahu, maana ni maombi. Usiache kukemea giza, maana ni maombi. Damu kemea nguvu ya giza mashetani. Lakini usikae sana hapo ukapata kizingizio kwamba haya ni maroho ya babu yangu. Baba anasema anakupandisha toka neno kaburi, yeye mwenyewe anakutoa ndani ya kaburi, yeye mwenyewe. Kwa nini Mungu unahangaika hivi? Nyinyi ni watu wangu. Nyinyi ni watu wangu. Hakuna sababu nyingine yoyote. Nafanya yote ya makubwa. Kwa nini? Nyinyi ni watu wangu. Na Baba anaongea jambo la ajabu. Anasema nawatoa kwenye makaburi, nawapandisha na nawarudisha katika nchi yenu wenyewe. Yote yaliyoliwa na palale na nzige na kwenda kuyarudisha.